Chechi. Chechi jamani. Chechi, mimi nakuita bwana. Vipi?
Safi, vipi?
Mpatwa na nini shogangu, mbona unakuwa hivyo?
Yaani sijui hata nikuelezeje kiukweli, yani kwanza naona kama napoteza tu muda hapa ndugu yangu.
Nini?
Kuna kijana nilimsaidia. Sasa kaondoka nyumbani, sijui hata kaelekea wapi.
Unamjua? Anaelekea huko, yuko anaelekea huko.
Dada, dada, samahani dada yangu, samahani mara moja dada yangu.
Bro, mbona umeinama alafu naona umekaa nje, shemeji hayupo?
Naam. Ah, wewe acha tu ndugu yangu. Shemeji yako yuko ndani humo.
Yupo ndani, mbona umekaa nje sasa?
Ah, wewe acha tu. Alionifanyia shemeji yako inasikitisha. Sema hapa sio sehemu sahihi ya kuongea.
Samahani dada yangu, naomba usaidie hata pesa kidogo niweze kununua panado, kichwa kinaniuma sana.
Hebu ngoja. Sasa unataka dawa alafu hauna maji, utakunywaje hizo dawa?
Ndio. Nisaidie tu dadangu, hata kipita mwingine naweza nikamuomba akaniletea hata maji.
Basi sikia, nisubiri nakuja, sawa?
Sawa.
Kakangu,
Naam dadangu, asante sana dadangu.
naweza kukusaidia?
Wewe nipe, nitatoa tu mwenyewe.
Taratibu sasa.
Asante dadangu, Mungu akubariki.
Usijali kakaangu.
Asante sana dadangu.
Wewe usijali. Lakini naweza kukuuliza swali?
Ngoja kwanza. Shemeji yangu yupo? Huyu hapa nayemjua mimi au kuna shemeji mwingine?
Yule mwingine yule, achana huyo.
Yule mwingine. Ehe, kafanyeje?
Ah, nikuta na mwanaume ndani. Alafu da, wewe acha tu.
Unajua hizi habari unazonipa bro, zinanichekesha kiukweli yani. Yaani umemkuta na mwanamume mwingine ndani alafu hujafanya chochote au ni nini kimetokea yani?
Yaani kiufupi yule mwanamke yule alikuwa yani nimemkuta na maisha yake, alafu mimi nikawa namsaidia saidia. Sasa kanionyesha dharau, nimemkuta na mwanaume mwingine ndani wamejifungia, afu kanikataza mimi nisiingie mle ndani.
Kiukweli hapo sioni haja ya kukupa pole kwanza. Unajua nini bro, haya maisha pengine ni Mungu tu anataka kufunze. Mimi nadhani ni muda mzuri wa kutulia na shemeji humu ndani, eh, bahati nzuri na shemeji mzuri anakujali, anakupenda. Alafu kitu kingine, angalia hata mimi mwenyewe mdogo wako, sina kazi, sina chochote. Muda mwingine hizo pesa unazozipata hata zinaweza kutusaidia sisi tukaendesha maisha. Mimi nadhani hichi kilichotokea kimetokea tu ili ujifunze. Kwa hiyo acha.
Ah, sasa kweli ni funzo, lakini da, mwanamke kaniuzi sana leo.
Uliza.
Kwani unaitwa nani na unatokea wapi? Na haya mazingira unafanya nini?
Naitwa Mwengo. Kuhusu mazingira niliokaa hapa, hata sijui nikwambieje dadangu.
Okay. Na vipi kuhusu hayo majeraha?
Mimi sasa naingia ndani.
Ah, sawa.
Mimi nipo hapa kwanza napunga upepo.
Ah, sawa. Penzi atakuua. Kuhusu haya majeraha dada yangu, naweza kusema kama ni ajali.
Sasa kwani hauna ndugu?
Kuhusu ndugu, ni stori ndefu sana dada yangu. Nikisema na kuelezea hapa, naweza nikamaliza mwaka na kuelezea hilo swala. Ni vema achana nayo tu.
Basi sawa, mimi naishi hapo mbele, naishi ila naishi na mume wangu. Itakuwa sio mbaya kama ukiwa unakuja siku moja moja kujipatia riziki.
Asante sana dada yangu, ila mimi kufika sitoweza.
Kwa nini hauwezi kuja?
Dada yangu, wewe acha tu.
Babe, vipi ulikuwa unatoka?
Naam. Kama mnavyoniona, nilikuwa natoka, nilikuwa naenda kwenye mihangaiko yangu ya hapa na pale. Sema ndo hivyo, kama bahati tumekutana.
Sasa mimi nimetoka kwenye mihangaiko yangu huko, ila kabla hujaondoka, tukakae kidogo, kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, baby, wewe naye bwana. Mimi nishakwambia mimi naelekea kwenye mihangaiko yangu. Sasa masuala ya kunikalisha hapo na nipotezea muda bwana. Sasa sikiliza. Wewe ingia ndani, nikija jioni tutaongea basi.
Nipe dakika hizi, dakika mbili tu.
Ah, sawa, na wewe ukishang'ang'ania jambo.
Babe,
Nakusikiliza.
unajua nini? Kwenye dunia kuna watu wanateseka sana. Wakati natoka zangu kwenye mihangaiko yangu, kuna kijana nimekutana naye. Kiukweli yule kijana amenifanya nimejisikia vibaya sana. Nimemkuta kwenye mazingira ambayo kwa hali ya kawaida yule kijana nadhani hana msaada.
Mimi bwana.
Naomba nisamehe rafiki yangu. Bana sikiliza bana, shika hii hela maana itakusaidia mbele ya safari bana.
Hapana, hapana, hapana,
Chukua hela kaka, itakusaidia.
Blaza, chukua blaza.
hapana.
Asa kaka, unataka tukusaidiaje?
Yaani kila ninapoangalia hivi jua linazidi kuzama, sina pa kulala kaka.
Okay bro, tukusaidiaje sasa? Ulikuwa unatakaje?
Tukusaidiaje kaka?
Ninachoomba ndugu zanguni, muweze kunihifadhi
Oh my God.
mimi na majeraha haya kulala nje kweli.
Sasa huku umetoka wapi blaza?
Kangu, nimekusikiliza kwa muda mrefu sana lakini bado sijaelewa pointi yako ni nini. Unataka kusemaje?
Oh. Mimi pointi yangu ilikuwa ni kwamba nilitamani sana tumsaidie yule kijana,
Hebu ngoja. Mke wangu, wewe sio mgeni wa maisha yetu tunayoyaishi hapa. Nyumba yenyewe ya familia. Ipo mimi, kaka yangu pamoja na wifi yako. Sasa unapotaka tena kuleta jukumu la kumsaidia mtu mwingine, hauoni kwamba unakosea?
lakini mume wangu, mimi sijaona kama kuna ubaya kumsaidia yule kijana, kwa sababu hata hivyo sawa, naishi kwenye nyumba ya familia, lakini tukimuingiza tukalala hapa sebuleni sio mbaya, kwa sababu mazingira niliyomkuta nayo kiukweli hayaridhishi. Ni mtu ambaye anaonekana anahitaji sana msaada.
Labda nikukatishe tu nikwambie kitu kimoja, sawa? Maisha tunayoishi hapa Unanielewa vizuri? Hayahitaji mtu mwingine aongezeke.
Haina haja kumuuliza, wewe tumsaidie.
Hapana, huyu binadamu lazima muulize. Huyu binadamu bwana.
Tumsaidie kwanza, afu tutajua.
Okay bro, haina shida, tuondoke basi. Sama, jikaze brother, ngoja jikaze.
Mkono.